Bwana Yesu asifiwe. Somo letu lina kichwa kinasema, tumia damu ya Yesu kiagano ili ukwamuliwe kimaisha. Tuna malengo mawili makubwa. Lengo la kwanza ni kujua mawazo ya msingi ya Mungu kuamua kufanya agano na mtu kwa kuangalia vazi la ngozi alilomvika Adam na mke wake. Lakini lengo la pili ni kukwamuliwa kimaisha kunakotokana na dhambi ya Adam wa kwanza. Lakini tunachowinda kitu kikubwa ni ule mkwamo ambao mwanadamu na ulimwengu mzima ulikwama kimaisha kwa sababu ya dhambi ya Adam wa kwanza. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21 na Luka 22 mstari wa 20. Mistari hiyo miwili tuliyopewa katika semina hii kutembea ndani yake. Ile Mwanzo 3:21 inasema, Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Na kile kitabu cha Luka sura ya 22 ule mstari wa 20, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21 alafu na wa 24. Mwanzo 3:21, 24. Nataka tuangalie Mungu alikuwa anawaza nini kuwavika alafu awafukuze kutoka bustani ya Eden. Ule mstari wa 3:21 Mwanzo, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Ule mstari wa 24 unasema, basi akamfukuza huyo mtu akaweka makerubi walinde. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walimkosea Mungu, na walipomkosea Mungu wakatambua wako uchi. Wakatambua wako uchi. Katika mawazo ya Mungu kulikuwa na swala la kuwafukuza ambalo lilikuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposoma kwenye maagizo aliyosema, ukila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakusema nitakufukuza, alisema utakufa. Kwa hiyo tunaona wazo jipya la Mungu kuwafukuza likijitokeza hapo. Okay, swala ni kwamba kwa nini awafukuze baada ya kuwavika vazi la ngozi? Kulikuwa na shida gani? Si angeweza kuwafukuza wakiwa uchi hivyo hivyo? Kwanza walikuwa wameshajishonea majani tayari. Hebu tuangalie jibu la hili swali kwa kuangalia mambo kama matatu hivi. Matatu. Jambo la kwanza, kwa kuwavika ngozi ina maana kuna mnyama alichinjwa na Mungu mwenyewe ili kutangaza mwanzo wa mahusiano mapya na mtu kiagano. Ukisoma kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21 bila kutizama mistari mingine, unaweza usione agano hapo. Wale wanaosoma Namna ya ufafanuzi wa Biblia, kuna sheria za namna ya kufafanua ili upate ujumbe ulioko kule ndani. Sheria mojawapo kwa Kiingereza nasema the law of first mention in the Bible. Mahali ambapo neno limetamkwa kwa mara ya kwanza kwenye Biblia linatengeneza msingi wa kutamkwa tena huko mbele. Kwa hiyo mahali popote linatokea neno la kwanza alafu mbele linajirudia, uwe na uhakika pale ambapo limeingilia limeficha vitu vingi sana vya msingi ambavyo ni msaada mkubwa kwa ajili ya kutafsiri kilichoko mbele. Kuna sheria nyingine, unapomsikiliza mtu anasema, sikiliza mamlaka iliyoko nyuma ya kila anachosema. Ndio maana wale watu waliokuwa wametumwa na Mafarisayo walipokuwa wametumwa kwenda kumpeleleza Yesu anachofundisha, waliporudi hawakusema alichokuwa anafundisha. Walishangaa maneno yake jinsi yalivyokuwa na amri. Anasema hafundishi kama waandishi wengine tunaowafahamu. Huyu ana authority, anazungumza kitu anachokijua na anazungumza kutoka mahali anapopajua. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6 na wa 9 na wa 10. Ule wa 6 unasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kama kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Angalia mstari ule wa 9 na wa 10. Anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye sura ile ya 13. Sura ya 13 ya kitabu cha Ufunuo, mstari ule wa 8. Mstari ule wa 8 inasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Nataka uone hii, aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Msingi maana yake kuweka mahali ambapo juu yake unajenga kitu. Ukisoma Biblia sura ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya 4 ndiyo imetengeneza msingi wa dunia. Ndio maana ukienda sura ya 5 ya kitabu cha Mwanzo ni kama vile anaanza tena juu kukueleza juu ya jinsi Adamu alivyozaliwa, alivyoumbwa na akawekwa, na jina lao akawaita Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekueleza kitu cha namna hii? Uweze kuelewa, itakusaidia. Mungu alipokuwa anachukua akawafanyia mavazi ya ngozi. Huwezi kufanya mavazi ya ngozi bila kwanza kuchinja kitu, kuchinja mnyama. Kwa hiyo inamaanisha alichinja mnyama. Biblia haituambii kwenye kile kitabu cha Mwanzo alikuwa ni mnyama wa aina gani aliyechinjwa. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia habari za huyo mnyama aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu huu, ambaye ni mwana kondoo. Kwa hiyo tunajua kabisa alichinja mwana kondoo. Na ndio maana hata ukimwona Yohana kwenye ile sura ya kwanza kitabu cha Yohana mstari wa 29, alipomwona Yesu akasema, tazama Mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu anapozungumzwa katika Agano la Kale, unamuona mara nyingi sana akionekana katika sadaka ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alipozuiwa kwa ajili ya kutaka kutoa mtoto wake awe sadaka, Mungu akamwambia usimchinje mwanao, tazama kondoo huyu. Alikuwa anazungumza kitu gani? Anasema Yesu anakuja kuchukua hiyo nafasi. Nilikuwa natafuta utii wako nipate familia ya kuingia naye kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, kondoo ndiye aliyechinjwa kwa ajili ya damu ya Pasaka. Na maandiko yanatuambia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka tayari, na ndiye Kristo Bwana. Wakati anatangaza mwanzo wa mahusiano mapya na mwanadamu kiagano. Daka vizuri, kwa sababu nimekueleza kitu cha msingi hapa. Alisema hivi, huyu mwanadamu akila atakufa. Hakusema nitamfukuza. Lakini tunaona akisema, Biblia inasema akamfukuza. Tukiendelea hivyo tutaelewa ni kwa nini. Lakini nataka ucheki hiyo, akamfukuza. Kwa hiyo inamaanisha alitengeneza aina nyingine ya mahusiano kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Maandiko yanatuambia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45, inazungumza juu ya Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Yesu ni Adamu wa mwisho. Huyu Adamu wa kwanza ni yule aliyekuweko kwenye bustani ya Eden, anaitwa Adamu wa kwanza. Huyu Yesu anaitwa Adamu wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa angalia, kwa Adamu wa kwanza alianza mahusiano na mwanadamu mwanzoni kiagano. Ndani ya Adamu wa mwisho hakuna agano lingine, kwa sababu ni Adamu wa mwisho. Maana yake kile kilichopungua ndani ya maagano mengine yote kinatimilika ndani ya agano jipya katika Kristo Yesu. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Yesu anaitwa Alpha na Omega. Kwa nini? Adam wa kwanza akiwa kwenye bustani ya Eden na Yesu alichinjwa. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Wewe ambaye amechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa mtu ambaye hawezi kuona haraka, endelea kutafakari tu pole pole. Ni kitu cha msingi sana hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakuna agano lolote lililokuwa na uwezo wa kushughulika na dhambi ya Adamu wa kwanza. Hakuna. Si agano la Ibrahim, si agano la Musa, si agano la Daudi, si agano la Lawi. Hakuna. Yote yalikuwa na mapungufu mpaka ilipokuja agano jipya katika damu ya Yesu. Tunaenda sawa sawa. Okay. Kwa hiyo alipokuwa anamvalisha lile vazi, alipokuwa anamvalisha lile vazi kufuatana na kile kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10, alikuwa anatangaza mwisho tangu mwanzo, ya kwamba shauri lake litatimia, kusudi lake litatimia, na atafanya mapenzi yake yote. Alipokuwa anavalisha Adamu, anamvalisha mke wake, ndani yake kulikuwa na tangazo. Hilo tangazo Anajitangazia ye mwenyewe. Hilo tangazo anamtangazia shetani. Hilo tangazo anawatangazia Adam na watu wote waliokuwa kwenye viuno vya Adam, mimi na wewe, na mataifa yote yaliyokuwa ndani ya kiuno cha Adam walikuwa wanatangaziwa. Mungu alikuwa anaweka na kujifunga kwenye lile agano, na alikuwa anatamka lile neno kiasi ambacho yeye mwenyewe analisikia, kwa namna ambavyo hata angetaka kughairi, yeye ni mwaminifu anaposimamia maagano. Ndio maana hakumwacha huyu mwanadamu amfukuze akiwa uchi. Alipokuwa anamfukuza amemvalisha, alikuwa anamtangazia popote pale anapopita kuna tangazo linalosema huyu mtu alipokuwa analetwa duniani kulikuwa na kusudi la Bwana alilolikusudia kwa ajili yake. Kulikuwa na shauri la Bwana lililokusudiwa kwa ajili yake. Kulikuwa na mapenzi ya Mungu aliyoyakusudia kwa ajili yake. Uasi umeingia katikati, umevuruga, lakini nimeamua kumtangazia kwa kuweka ili agano ya kwamba kuna kitu nilichopanga kwa ajili yako, nitakifuatilia kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unahitaji kuelewa hili, litakusaidia sana, kwa sababu ukienda vizuri na ukaanza kutizama juu ya jambo hili, utagundua ya kwamba kile kilichopotea kupitia kwa Adamu wa kwanza tunakipata tena kupitia kwa Adamu wa mwisho.